Naitwa Paulina, naishi Kigoma. Swali langu ni vipi nitamchunguzaje mwanaume sahihi wa kuolewa naye ikiwa nipo naye kwenye mahusiano? Ni swali zuri sana kwa Paulina, anauliza kwamba atamchunguzaje mwanaume ambaye yupo naye kwenye mahusiano kwamba ni mwanaume sahihi wa kuingia naye kwenye ndoa sahihi. Kuna mambo matano ambayo unaweza kuyafanya ili uweze kumchunguza mwenza wako uliye naye kwenye mahusiano ili uweze kujua kama ni mwanaume sahihi wa kuweza kufunga naye ndoa, kwa sababu watu wengi au wanawake wengi wamejikuta wanaingia kwenye ndoa ambazo sio sahihi kutokana na kushindwa kumchunguza mwanaume ambaye yupo naye kwenye mahusiano. Jambo la kwanza ambalo unatakiwa kumchunguza ni kumchunguza kwa misimamo yake hususan ya kimaamuzi. Ukiona upo na mwanaume kwenye mahusiano alafu mwanaume akushirikishi katika swala la maamuzi, fahamu kabisa kwamba huyo sio mwanaume sahihi wa kuingia naye kwenye ndoa, kwa kuwa mnaweza mkaingia kwenye ndoa, kila jambo ambalo atakuwa anataka kulifanya atalifanya peke yake na hata kushirikisha. Kwa hiyo ni jambo ambalo linaweza kukuumiza sana kama wewe mwanamke. Kwa hiyo ni mojawapo ya jambo la kumchunguza mwanaume sahihi wa kuolewa naye kama unahitaji kuolewa kwenye ndoa ambayo ni sahihi. Na pia jambo la pili la kumchunguza kwa aina marafiki zake juu ya tabia zao. Hii pia ni mojawapo ya aina ya kumchunguza, yaani unamchunguza mwanaume uliye naye kwenye mahusiano aina marafiki alionao. Kama marafiki zake ni marafiki ambao wana skendo za kutembea na wanawake, wana skendo za kugombania na wanawake, wana skendo ambazo ni chafu chafu, fahamu kabisa na huyo mpenzi wako na yeye yuko hivyo hivyo kama marafiki zake. Na pia kumchunguza ni pia jambo lingine la kumchunguza ni kumchunguza kwa kuuliza aina, yani kumchunguza kwa kuuliza aina ya wanawake aliwahi kudate nao. Unaweza kumuuliza yeye ama unaweza kuuliza marafiki zake aina ya wanawake ambao aliwahi kudate nao. Mfano kama aliwahi kudate na aina ya wanawake ambao wanagombania wanaume au wanapigana, ni aina ya wanawake ambao wanaweza kuletea changamoto kwenye ndoa yako, kwa sababu kuna wanawake ambao huwa hawaachi. Kwa hiyo ni muhimu sana kuweza kujua kwamba ni vizuri zaidi kumchunguza kuhusu aina ya wanawake ambao alishawahi kudate nao, kwa sababu unaweza kujikuta unaingia kwenye ndoa alafu wale wanawake ambao alishawahi kudate nao wakaanza kukusumbua, kwa sababu unatakiwa ufahamu kwamba kuna wanawake ambao huwa waachi, hususan wanawake wa Uswahilini, ni wanawake ambao huwa waachi, au wanawake ambao wamezaliwa katika familia ya kifukara, wanaposikia mwenza wao aliyekuwa, yani mwenza wao aliyetoka naye amefanikiwa, kwa hiyo kwa kawaida huwa wanakuwa king'ang'anizi. Kwa hiyo ni vyema zaidi kuweza kujua kwamba ni aina gani ambao mwanaume aliwahi kutoka nao, ni vizuri zaidi kuweza kumchunguza. Lakini zaidi unatakiwa kutambua kwamba kuna aina ya wanawake ambao kama mwanaume aisha kutoka nao, fahamu ni kwamba kuna aina ya wanawake ambao huwa hawaachi. Kwa hiyo unaweza kujikuta umeolewa na huyo mwanaume ikawa changamoto kwenye ndoa yako. Na